Sana wananchi, asante sana wananchi, asante sana wananchi. Simba hoye, asante sana. Simba hoye, asante sana. Hoye hoye, asante sana. Mcheze salama mpira wetu, mcheze salama mpira wetu. Mpira hauna macho, anayecheza nayo hauna mchanga aliye. Enyi wenye macho mcheze sana, enyi wenye.
Kweli tukiwa Dar es Salaam nilimtaarifu kwamba kiongozi, tuna safari ya kwenda Musoma na Krismasi tutakuwa Musoma kwa sababu ni timu itakuwa kambini. Kwa hiyo kwa taratibu zetu za kitimu hatuwezi kusema kwamba labda tutatoka kambini kwenda disco au kwenda wapi. Kwa hiyo nikamuuliza kwamba kwa sababu naona, akanambia atakuwa Musoma, nikamwambia basi itakuwa jambo jema kama utaweza kuandaa chakula kwa ajili ya Krismasi tukaja kutembea.
Ya wapi?
Nimpongeze kiongozi wetu kwa kufanikisha hili jambo, na ni jambo ambalo kwa wachezaji wa Simba Queen ni jambo ambalo linajulikana mpaka uongozi wa Simba unajua kwamba Simba Queens leo siku ya Krismasi iko kwa mjumbe wa bodi Mr. Magori. Kwa hiyo mimi nikuombee kwa Mungu aendelee kukupa
Afya njema.
afya njema,
Sema unatokea wapi na
kukupa ukarimu, bado nakuja yani, kukupa ukarimu, kukupa upendo. Magori na Salim ni watu ambao mimi kwa Simba Queens wamefanya leo Simba Queens inaweza kuifikisha hapa na mafanikio ya.
Mimi nashindwa. Basi nikawa nasema labda bwana, sisi wote huwa hatufanani. Kocha anasema, lakini ukifika uwanjani unasahau. Unadhani kumbe kuna watu hawaendi kucheza mpira, wanaenda kufanya mazoezi.
Mzee Masai, kocha anasema anawaambia kila siku yule ambaye kurudisha kila siku nyuma hataki. Kwa hiyo amefurahi sana.
Ah, thank you. Piga makofi kwa kocha wetu. Kwa hiyo ndugu zangu.
Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa tukiangazia kunako football ni kwamba kiongozi au moja ya jumbe wa wakurugenzi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Magori ambaye alitembelewa na kikosi cha timu ya Simba Queens ambapo walifika nyumbani kwake kwenye siku ya kusherehekea yani Christmas, na ndipo alipofanyiwa surprise na wachezaji hao wa Simba Queens, na lengo kuu lilikuwa ni kusherehekea pamoja na kiongozi huyo mkubwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwake yeye baada ya kufanyiwa au kutembelewa na wachezaji hao, kwake yeye alisema hakutegemea, na kwake yeye siku hiyo imekuwa ni siku kuu kubwa sana kwake, kwa sababu hakutarajia kutembelewa na wachezaji hao kwa kuhitaji kusherehekea naye pamoja, kwa sababu hakuwahi kufikiria kwamba kwake yeye kitakuja kutokea kitu kikubwa kama hicho, hususani kwa wachezaji au waajiriwa wake kwa kuja kumfanyia surprise ya namna hiyo. Kwa alishukuru sana na aliandika moja maneno au jumbe ambazo zikisema kwamba anashukuru sana kwa namna wachezaji walivyojitoa kwa kuja kusherehekea naye pamoja, na aliongeza kusema kwamba kwa kuwa yeye hakutegemea kitu hicho labda kingetokea, na amesema kwamba katika tukio kama hili na yeye atakuja kurudisha fadhila kwa wachezaji hao kwa kuwafanyia na wao surprise kwa kusherehekea pamoja katika tukio ambalo litakawajumuisha pamoja. Na kubwa zaidi alisema kwamba siku hiyo tukio hilo la kusherehekea atachukua wachezaji hao na kwenda kusherehekea pamoja na watoto yatima au watu wenye uhitaji maalum, kwa kuwa wao pia ni binadamu na wenyewe wajisikie faraja kwa sababu ni watu ambao wanahitaji. Kwa hiyo kama yeye kiongozi Atafanya hivyo, atateua siku na kujumuika pamoja na wachezaji wake. Kwa hiyo na kingine ambacho likiongezea alisema kwamba vilabu vingine basi viige kwa tukio ambalo amefanyiwa au amelifanya pamoja na wachezaji wake, na kusema kwamba wanatakiwa wachezaji waige kile ambacho wamefanya Simba Queens, kwa sababu vilabu vingi vimekuwa vikijisahau hususan katika kujumuika pamoja pale linapotokea tukio la kusherehekea pamoja. Kwa hiyo na ameongeza na kwenda mbali zaidi, amesema kwamba Simba Sports Club au Simba Queens inahitaji kuwekewa heshima au inahitajika kutambulika kwa namna ambavyo inajitoa kwenye jamii, si kwake tu bali imekuwa ikijitoa kwenye jamii. Kwa hiyo kama klabu inahitajika kutambulika kwa mazuri ambayo inafanya ili vilabu vingine viweze kuiga mfano huo ambao wanaofanya kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi na hususani klabu ya Simba Sports Club pamoja na Simba Queens, kwa sababu ni vilabu ambavyo vinamilikiwa au vipo katika chini ya uongozi wa bodi ya kurugenzi au ya wakurugenzi ambao ni pamoja na Magoli ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanahusika katika kumanage vilabu vyote viwili, yani Simba Queens pamoja na Simba Sports Club ambao ni timu ya wanaume. Na kwingine ambacho tukifahamu ya kwamba Magoli alishai kuzungumza au alishai kuleta tafrani baada ya Wekundu wa Msimbazi kufungwa na Young Africans. Sasa mwanafamilia, ni kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kupitia YouTube channel yetu, tukukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia YouTube channel yetu, na pia tukukumbushe kwamba endapo utasubscribe basi utajihakikishia kupata taarifa kwa uharaka zaidi punde tunapoweka kupitia YouTube channel yetu. Sisi tuseme ya kwamba tukutakie wakati mwema na tutakutana wakati mwingine. Bye bye.